Jeshi la polisi mkoani Mbeya linawashikilia watuhumiwa sita kwa tuhuma za kujihusisha na matukio ya wizi na uporaji wa pikipiki. Taarifa zaidi na kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Ulrich Matei.
Ya, kwa jina naitwa Ulrich Onesphore Matei, kamishna msaidizi mwandamizi wa jeshi la polisi na kamanda wa polisi mkoani Mbeya. Jeshi la polisi mkoa wa Mbeya linawashikilia watuhumiwa sita kwa tuhuma za kujihusisha na matukio ya wizi na uporaji wa pikipiki kwa jina maarufu bodaboda katika maeneo mbalimbali mkoani Mbeya. Katika msako uliofanyika kuanzia tarehe 25 mwezi wa 10 mwaka huu hadi tarehe 26 mwezi wa 10 katika maeneo mbalimbali ya jiji la Mbeya, wilaya ya Rungwe na Mbarali, watuhumiwa sita wanaojihusisha na mtandao wa wizi wa uporaji wa pikipiki walikamatwa, na watuhumiwa wamekamatwa wakiwa na pikipiki za wizi pamoja na vifaa mbalimbali vya wizi ambavyo vimeshatumika tayari. Majina ya watuhumiwa waliokamatwa ni pamoja na Solomi Msukwa au Wandonga, huyu ana miaka 43, mkazi wa Gombe Itezi jijini Mbeya, ambaye ni mpokeaji wa pikipiki hizo za wizi. Lakini mwingine ni Martin Simbeye, huyu ana miaka 50, mfanyabiashara mkazi wa Forest Mbeya. Watatu ni Kennedy Mwalukasa, huyu ana miaka 30, mkazi wa Suma Tukuyu. Lakini wanne ni Shukuru Mwakibete, ana miaka 41, mkazi wa Rusese Igurusi Mbarali. Watano ni Jackson Mwakasegi, huyu ana miaka 45, mkazi wa Kiwira Road Tukuyu. Wa sita ni Peter Mansilu, ana miaka 31, huyu dereva na mkazi wa mtaa Ilembo Airport ya zamani hapo katika jiji la Mbeya. Watuhumiwa hao kwa pamoja wanakiri kufanya matukio mengi sana ya kupora pikipiki katika jiji la Mbeya na wameshikiliwa kwenye kituo cha kati jijini Mbeya. Baada ya kufanya upekuzi katika majumba yao kwa mtuhumiwa Solomon Msukwa au kwa jina lingine Wandonga, alikutwa na vifaa mbalimbali vya pikipiki vikiwepo taa ndogo za pikipiki, ngao za pikipiki, spika ndogo za pikipiki, plate namba za pikipiki, honi za pikipiki, main guard, kifaa cha kubebea injini moja, kabati ya kuwekea brake pad, mkono wa side mirror, bisibisi, besta, wheel spanner pamoja na vifaa vingine vikiwepo pia takriban pikipiki sita za wizi zilikamatwa kwa watuhumiwa wote kwa pamoja. Ndugu wana Mbeya mnaonisikiliza na waendeshaji wa pikipiki aina ya bodaboda katika mji wetu wa Mbeya, watuhumiwa hawa wako kituo cha polisi kati. Wasiliana na askari walioko katika kituo cha polisi pale kwa OC kwa ajili ya kupata utambuzi kama uliwahi kupoteza pikipiki yako yoyote katika mji wa Mbeya, kwa sababu katika matukio walioelezea takriban matukio 36 ya uporaji wa pikipiki wanaonyesha ni mazingira gani walikuwa wanaiba na nyingine ni watu walikuwa wanajua, na wanasema changamoto kubwa sana pikipiki zinauzwa kwenye nchi jirani ya Malawi, ambako katika nchi hiyo hakuna usajili wa pikipiki. Pikipiki iwe na usajili, iwe na chassis number, nafanya kazi tu, na hilo ni changamoto ambalo jeshi la polisi kwa kushirikiana na wenzetu wa Interpol tutajaribu kufuatilia kuona uhalali ili kudhibiti matukio ya pamoja ya wizi katika eneo letu la kipande cha Mbeya kwa kushirikiana na nchi hiyo ya Iran. Nitoe rai kwa Watanzania na wakazi wa Mbeya wanaotusikiliza, pale ambako unajua tu kibaka yeyote aliyoko kwenye mtaa au kwenye nyumba yako au kwenye mji wako ambaye anajishughulisha na wizi wa pikipiki hizi, basi naomba usisite kutoa taarifa kwa jeshi la polisi kupitia kwa wakuu wa polisi wa vituo, lakini wakuu wa polisi wa wilaya walio kwenye maeneo yao, na ikishindikana basi hata kuwasiliana na ofisi yangu kwa ajili ya kuchukua hatua. Niwapongeze wale waliotupa taarifa za kuweza kufanikiwa na kuwapata hao tuliowapata, kwa sababu hao tuliowapata pia ni matokeo ya kazi nzuri ambayo wananchi wametupa taarifa waliko hao wahalifu na ndiko tulikowapata. Katika interrogation ndio wanakiri kujihusisha na matukio kama haya.
Endelea kusubscribe Umoja TV, lakini pia kutembelea kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter, Umoja TV. Mimi ni Esau Godwin.